Karibuni darasani. Ya, leo tutakwenda kusuka nywele mpya ya mawimbi. Kama mnajua imekuwa ni nywele ambayo iko on trending. Rasta natumia ni Sensation Braids kutoka Darling Tanzania. Kama ni mgeni, mimi nikukumbushe tu, jina langu mimi ni Farida Othman na hakikisha una subscribe YouTube channel hii ili uweze kujifunza vitu vingi vizuri zaidi. Sawa sawa, eh? Haya. Nitakachokifanya nitakata nywele zangu kama hivi ambavyo unaona, and then nitaanza kusuka vibutu tu kawaida vya njia tatu. Nitaenda kuongeza rasta. Kama ambavyo nimekuwa nikiwafundisha mara nyingi kwamba rasta ya Sensation ni rasta ambayo ni nzuri na ni rasta ambayo inashika mawimbi. Sawa sawa. Kwa ukienda kutumia rasta hii kama unaenda kuweka mawimbi kwenye nywele ya mteja wako, wewe mwenyewe utaenda kufurahia. Ukikosa Sensation tumia Glamour Zanzi, pia inashika mawimbi vizuri. Kwa hiyo tutaongezea tu kawaida kama ambavyo huwa tunaongeza knotless za kawaida. Sawa? Kwa hiyo unaweza kuongeza hata mara tatu mpaka hata mara tano, itategemea na ujazo ambao wewe unaohitaji. Ya kama hivi ambavyo mimi ninasuka kwa siku hii ya leo. Kwa hiyo nikishaongeza rasta zangu za kutosha, nitakachoenda kukifanya sasa nitaisuka nywele yangu kawaida, alafu sitoifikisha mwishoni, nitachukua nywele kidogo, nitaifunga kidogo tu, nitakwenda kuifunga. Ya, kwa hiyo itakuwa ni njia rahisi ambayo wewe utaitumia ukiwa unaenda kuweka mawimbi yako. Umeona hivi utaifunga. So, baada ya kuifunga sasa nitakwenda kuchukua nywele nyingine. Kwa hiyo tunafunga wapi? Tunafunga pale ambapo nywele yako ukiipandisha juu una uwezo wa kwenda kuibana kidoti, kwa sababu mwisho wa siku hii nywele itabidi upande wa juu tuibane kidoti. Kwa hiyo tukiweka mawimbi ambayo hayatoka yatakuwa yameanzia chini, kidoti chetu hakitobanika vizuri. Kwa hiyo inabidi hilo pia ulizingatie. Sawa? Haya, kwa hiyo nitaendelea kusuka nywele yangu kama hivi ambavyo unaona. Sitaongeza rasta nyingi sana kwa sababu zikiwa nene sana rasta zitaenda nyingi. Umeelewa? Na Sensation almost hapo tunaweza tukatumia bunda 6 kwenye kichwa kama hivi. Kwa mteja tunatumia almost ni bunda 6 mpaka 7. Kwa hiyo ukijaza sana marasta mengi utaingia hasara, utajikuta zinaingia hata rasta hata ni nyingi, hata 7 hata 8. Sawa? Kwa hiyo jitahidi kubalance, usiweke rasta nyingi sana. Ukishafikia pale pa kwenda kuanza kuweka mawimbi, funga fundo, alafu tunaziachia kama hivi. Nywele tunaigea mara tatu, tutaongeza rasta mara ya kwanza, tutasuka mara ya kwanza, mara ya pili. Tutaongeza tena rasta, tutasuka mara ya kwanza, mara ya pili. And then tutaongeza tena rasta, tutasuka mara ya kwanza, mara ya pili. Mpaka sasa hii ni mara 4 naongeza, nitasuka mara ya kwanza, mara ya pili, alafu nitaongeza tena mara ya kwanza, mara ya pili. Unaweza hii nywele ukaongeza mwisho mara 5 au mara 6. Kama utahitaji ujazo zaidi unaweza kuongeza zaidi. Si hapo tumeweka mara 5. Sawa? Haya, kama utakuwa na swali basi niandikie katika sehemu ya comment hapo chini. Mimi nikukumbushe tu, kuna wale ambao mpo mbali na mnatamani kujiunga na madarasa yetu ya online, karibuni sana. Tuna darasa la online ambalo mwanafunzi atalipia shilingi 12,000 tu na tutakuunga kwenye group letu. Lakini pia tuna madarasa ya live, namba zetu ni kama hizo ambazo unaziona kwenye screen. Chuo chetu kimesajiliwa, sisi tunapatikana Dar es Salaam, Tegeta, Azania. Mafunzo na huduma tunazotoa sisi ni za uhakika. Kwa hiyo tunachofanya ni kuwakaribisha sana, na kila mwezi tunapokea wanafunzi wapya. Kwa kama ndo unaona ile tangazo, basi nikwambie bado hujachelewa, umewahi. Karibu sana uweze kujiunga darasa letu, bado tunapokea wanafunzi wapya. Okay? So nitakachoenda kukifanya kwamba nitahakikisha nywele zangu ninazisuka knotless kichwa kizima na katika mpangilio ambao ni mzuri. Yaani nazisuka lakini zote inabidi tuzipangilie vizuri. End of the day kwamba tukienda kuibana nywele yetu iwe na muonekano ambao utakuwa ni mzuri. Sawa sawa? Kuna wale ambao ni wateja tu mnatamani labda kusukwa, karibuni sana. Sisi tunasuka nywele aina zote, tunapatikana Dar es Salaam, Tegeta, Azania. Kwa hiyo tunazidi kuwakaribisha wapenzi wetu. Kwa hiyo kama kuna nywele yoyote ambao unatamani kusukwa ambao tumekwisha kuiposti, chukua namba zetu ni hizo kwenye screen, njoo tutakusuka vizuri. Kuna wale ambao pia mnatamani kuja kujifunza, labda unatokea mbali, unahisi kwamba hauna pa kufikia, hosteli zipo, hosteli zetu ni nzuri, pia tunawakaribisha sana sana sana. Kwa hiyo usije ukasema, oh, mimi sina pa kufikia itakuwaje? Hapana, tutakupokea tu vizuri. Hosteli zipo na hosteli zetu sisi ni 100,000 kwa mwezi. Kwa Kwa kila mwezi utalipia shilingi 100,000. Kwa kama utakaa miezi 2 utalipia 200,000, kama miezi 3 utalipia 300,000, miezi 4 hivyo. Okay, so twende tuka malizie kuisuka nywele yetu. Lengo kubwa ilikuwa ni kwenda kuweka mawimbi. Tunaelewana? Kwa hiyo nitakuonyesha jinsi gani nitaweka mawimbi kwenye hii nywele yangu siku hii ya leo, and then nitakwenda kuonyesha ile ambayo itakuwa ni final look kwa siku hii ya leo. Rollers ambayo natumia ni hizi ambazo nitakuonyesha hapa kwenye screen. Nitaenda kuzisokota tu kawaida hivi kama ambavyo unaona. Kwa hiyo nitasokota hivi, nitasokota mpaka chini. Sawa? Kwa make sure kwamba unakaza wimbi lako vizuri ili lisije likalegea. Sokota mpaka chini, ibane rollers yako, twende tukafunge nywele nyingine kama hivyo. Kama utakuwa na swali sehemu hujaelewa, pia mara nyingi nakwambia niandikie kwenye comment au lipia darasa tukufundishe. Baada hapo tutakwenda kuchoma na maji ya moto, kisha nitaibana nywele yangu kidogo. Unaweza ukabana zote au nyingine ukaziachia au ukabana kidogo mbili ukaziachia mbele, kwa hiyo ni wewe tu utakavyopenda na mteja wako. And finally, huu ndio muonekano wetu wa mwisho. Kama ambavyo unaona tunatumia TCB ambao ni shine spray na kufanya nywele yangu inazidi ku glow zaidi. Mimi niseme asante kwa wewe ambaye umeamua kujifunza nasi, lakini pia kwa mambo mengi mazuri zaidi, make sure kwamba una join magrupu yetu ya WhatsApp, hakikisha umesubscribe channel hii ya Farida Othman, Instagram to follow ni Farida Makeup Artist na Farida Beauty Academy. Niseme asante na endelea kujifunza nasi. Kwaherini.